Karibu sana katika channel ya Richstar, na siku ya leo nina tutorial inayoelezea ni jinsi gani unavyoweza ukaiandaa beats yako kwa ajili ya kufanya mauzo mtandaoni. Na kama mnaweza kukumbuka, katika wiki chache zilizopita niliwahi kupost video kadhaa nikielezea kwamba unaweza ukauza beats online na ukajiingizia kipato, hasa kwa wale producer ambao hawana studio kwa ajili ya kufanya production, full production na kuingiza pesa. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri, unaweza ukatengeneza beats ukiwa tu na home studio, au unaweza ukawa tu na knowledge na PC ambao unaweza ukatengeneza beats, then haina haja tena kuhangaika kumtafuta msanii. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua beats yako na kuanza kuipromote mtandaoni, na watu wakiipenda wananunua. Kwa hiyo kabla sijaanza kuonyesha process ambazo mimi huwa nazifanya mpaka kupelekea beats na ipost online na kuiuza, kwanza lazima kuna vitu kadhaa lazima uvizingatie. Kitu cha kwanza, hakikisha beat yako umeimix vizuri, umefanya mastering vizuri, yani iko safi. Kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wanalalamika, hey bro, tuna beat nzuri lakini why, yani kwa nini watu hawazinunui au watu kwa nini hawazifuatilii sana? Ni kwa sababu sometimes unaweza ukawa umemix vibaya, sometimes unaweza ukawa umesahau umefanya mixing vizuri, lakini kwenye mastering kuna vitu ukawa hujaviweka fresh. Kwa hiyo hakikisha kwanza umeweka mazingira mazuri ya beat yako inaweza inasikika vizuri. Hiyo process ya kwanza. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hakikisha kila chombo ulichokipiga umekipa jina. Kwa mfano kama mimi umeweza ukaona kiki nimeipa jina, huge tone nimeweka jina, naoneka majina ambayo mtu hana haja ya kupaka kusikiliza hivi vyombo. Akiangalia tu anaweza jua kwamba hii ni kiki ni kiki, guitar ni guitar, bass ni bass, bell ni bell, velo sax mtu anajua. Epuka majina, unaponya majina epuka kuwapa majina ambayo ni kama ya watu, yani ni mtu anapaka play, vitu kama hivyo. Kingine pia, kila channel ambayo umeinania hakikisha umeitupia kwenye mixer huku, tupia kwenye mixer kila kitu. Umeona kama hivyo unaweza kuona sawa. Sasa process inayofuata, unaweza ukaona beat yangu nimeipa jina SSSSS. So kuna unapouza beat hutakiwi kufanya vitu kama hivi. Lazima ulipe jina beat yako, uipe jina ambalo lina uhai ndani yake. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi beat yangu nitaenda save as. Umeona? Kwanza nitaenda kwenye location ambayo napenda kusave beat yangu. Kwa hiyo nitaenda kwenye kuna folder imeandika project. Kwenye project kuna folder imeandika beats. Kwenye beats natengeneza new folder. Nikisha nitengeneza new folder naipa jina. Sasa mnafikiria tu jina lolote. Mfano mimi naweza nikaandika unforgettable. Umeona? Unforgettable. Mfano tu naweza nikaipa beat hivyo unforgettable. Umeona? Basi nikishatengeneza folder unforgettable, maana yake humu ndani sasa ndo nitaweza kuandika hiyo unforgettable tena hivi. Afu nita save. Baada ya kusave sasa hapo nimesave sasa FLP na jina official kabisa la beats, yani ambayo jina lina uhai. Process inayofuata nyingine ni kufanyaje? Ni kwenda kwenye file na kwenda kwenye export. Kwanza nita export kama wave. Umeona, nitaweka hapo wave, nitaweka save. Kwenye wave beat tutaweka 24 beats. Alafu kwenye resampling utabadilisha, utaweka 512. Umeona? Umeona, afu utaacha kila kitu, leave reminder, full, vitu kama hivyo, afu utaweka start. Baada ya kuexport faili ambalo la wave, process inayofuata ni kuexport faili la stem. Stem maana yake ni kila chombo na kiexport katika channel yake, ili utakapomuuzia mtu anaweza akaamua kuipanga tena beat upya, na kila chombo akaamua hiki akipunguze, hiki akiongeze, au hiki akiondoe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitatengeneza new folder tena, nitaandika unforgettable kama hivyo, afu nitaweka hivyo, afu nitaandika stem. Umeona, wengine wanaandika track outs, Umeona? Kwa hiyo unaweza kaandika stem, unaweza kaandika track out. Kwa hiyo ndani ya stem humu ndio utaweka save. Lakini utaenda sehemu imeandikwa split mixer track, utaweka hapo, utaweka start.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo baada ya kuexport stem unaweza ukaona kuna folder ili limeandikwa unforgettable, na ukiingia ndani kuna unforgettable stem, ambapo ndani ya stem unaweza ukaona kwamba kila chombo kimejiexport kivyake, kwa maana kuna rim shot, kuna nini, kuna nini.
Purchase your tracks today.
Sasa hizi unazifanyaje ili uweze kuziandaa kwa ajili ya kuupload? Una right click, unasema archive. Ukienda kwenye archive, kama hauna program ya WinRAR huwezi kuarchive. Kwa hiyo hakikisha una download WinRAR, una archive. Kwa hiyo mimi naweka zip, kisha naweka delete after archiving, afu naweka okay.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo maana yake nini? Hizi stem zitafanyaje? Zitajifunga katika folder moja ambalo ndani ndo linavyo vitu, ili iwe rahisi kumtumia mtu na iwe rahisi kufanyaje kudownloadika, ili usije vitu baadhi ya vitu vikamisi.
Purchase your tracks today.
Baada ya kutengeneza archive, unaweza ukaona sasa tuna unforgettable wave, tuna unforgettable track outs au stem, ambayo ndani yake kuna kila chombo ambacho kimepigwa kwenye beats kimejiexport kivyake.
Purchase your tracks today.
Na baada ya hapo nitafungua, nitaenda kuexport format ya mwisho. Sasa format ya mwisho inakuwa ni MP3 kwa ajili ya kustream, ambayo tunafanya kwa ajili ya kustream,
Purchase your tracks today.
lakini tunafanyaje? Tunabidi tuwashe sound tag. Sound tag ni nini? Sound tag ni logo katika beats ambayo inazuia mtu asitumie beat yako bila ridhaa yako, au hata kama akitumia bila ridhaa yako itakuwa haiko commercial kwa sababu inakuwa na sound tag.
Purchase your tracks today.
Na mimi beat yangu kama unavyoweza kuisikiliza ni kwamba inaenda kama hivyo. Unaona? Unasikia?
Purchase your tracks today.
Unaona kina sauti kinasema purchase attack today. Kwa nitakipunguza ili kisiwe kinaboa kama hivyo. Kwa unaweza ukakadiria kila baada ya labda sekunde fulani kinalia.
Purchase your tracks today.
Unaona kama hivyo. Kwa unaweka hivi. Hivi maana yake ndo unalinda kazi yako ili hata kama mtu akiiba hawezi kuitumia kwa matumizi ya kibiashara zaidi. Labda tu mtu ambaye ni mpumbavu ndo anaweza akatumia hii ikiwa na logo hivi.
Purchase your tracks today.
Umeona? Kwa baada hapo unaenda file, unaenda export, unaenda MP3. Ukishaenda MP3 unaandika unforgettable, lakini mbele unaweka neno tagged ili kukumbushe kwamba hii bwana ni nini, ni tagged, ina sound tag ndani yake. Baada hapo utatoa hii tiki na format ya kustream unaweka 192.
Purchase your tracks today.
Umeona, usiweke, wengi wanawekaga mpaka mwisho, no. Weka tu 192 inatosha. Baada hapo unaweka start. So
Purchase your tracks today.
baada ya kumaliza, wakati naendelea kuexport, huwa napenda kutengeneza cover ya beats. Ni kitu ambacho watu wengi wanasahau. Unapotengeneza cover ya beats, tafuta picha kali, picha nzuri inayoendana na mood ya beat yako. Kama beat yako ina mood ya huzuni, basi unaweza ukaandika sad kwenye platform ya kusearch image.
Purchase your tracks today.
Unaweza ukaenda Google, lakini mimi natumia website inaitwa unsplash.com ambapo ndo natafutaga picha kwa ajili ya beats. Kwa nawekaga hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatafuta picha, zipo nyingi tu, zipo nyingi, lakini binafsi mimi naweza nikasema kuna picha hapa naweza nikaiona ni nzuri.
Purchase your tracks today.
Unaona?
Purchase your tracks today.
Yep, hii hapa mfano hii. Kwa kama nataka kuitumia hii nitai download hapa. It's free, unaweza uka download tu, lakini pia unaweza ukamcredit huyu photographer wa hii picha.
Purchase your tracks today.
Umeona? Kwa baada hapo ninachokifanya kingine, nafungua Adobe Photoshop. Baada ya kufungua Adobe Photoshop, naenda file, naenda new.
Purchase your tracks today.
Napenda kutumia format ya 1080 kwa 1080, naweka create. Kama we hauna uzoefu au hauna uwezo wa kutengeneza hizi artwork, unaweza ukamtafuta rafiki yako ambaye anajua kutumia Photoshop, ukamwomba, hey bro, naomba nitengenezee, ukampa tu, ukampoza tu kidogo hata hela kikombe cha kahawa, akakufanyia hiyo kazi.
Purchase your tracks today.
Umeona? Kwa hiyo nitaenda kwenye picha yangu ile ambayo nilipakua mwanzo, ambayo ni hii.
Purchase your tracks today.
Unaona kama hivi. Kwa hiyo nitaitanua, nitaiperfect, nitaiweka vizuri ili iwe kama hivi.
Purchase your tracks today.
Kingine mimi ninachopenda kufanya, kwa sababu picha hii nimeipata mtandaoni, sio ya kwangu, automatically najua kuna wengi watakuwa wanaweza wakaitumia. Kwa hiyo mimi napenda picha zangu nikisha download kuibadilisha kidogo muonekano. Kwa hiyo nitaenda kwenye filter na camera raw.
Purchase your tracks today.
Kienda kwenye camera raw nitaenda kwenye profile, teka modem, unaona nitabadilisha labda
Purchase your tracks today.
nitaweka hii, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda kwenye solid color, labda nitaweka hata hii, afu nitaweka normal, nitatoa normal, nitaweka, nitasema color.
Purchase your tracks today.
Umeona? Umeona? Baada ya kuweka color naweza sasa nikabadilisha labda, yaani lengo kutengeneza mazingira isifanane na za wengine.
Purchase your tracks today.
Au pia naweza nikaifanya nikaenda effects hapa kwenye nani, kwenye black and white, umeona, nikaweka kama hivyo, ili mradi tu iwe tofauti na wengine. Kwa baada hapo nitaenda save, nitaenda kwenye folder lile la forgettable, nitaandika unforgettable of artwork kama hivyo, nitaweka save,
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
unaona kama hivyo. Baada hapo kingine nitakachokifanya sasa, kumbuka huku kwenye FL Studio nishamaliza, kwa hiyo nitaenda nita save, unaona, nita close FL Studio,
Purchase your tracks today.
umeona, nitaenda kwenye account yangu ya BeatStar, na FL, nani, na hii nishamaliza, umeona, kwa nita close,
Purchase your tracks today.
nita click kwenye BeatStar. Nikienda kwenye BeatStar sasa nitaanza kuupload. Kwa hiyo nitaenda upload new, nita select file, nitaenda kwenye unforgettable.
Purchase your tracks today.
Kwanza nitaanza kuupload artwork, nitaenda upload, umeona, naenda
Purchase your tracks today.
nitaenda tena upload new, choose file,
Purchase your tracks today.
nitaenda nani tagged, nitaenda upload. Sasa hivi nita upload MP3. Wakati huo huo hizi zinaendelea kuupload, tunabidi tu upload na stem track. Kwa hiyo nitaenda kwenye stem, ambapo nitaenda kwenye, kama ni Google Drive unatumia au unatumia Zira au unatumia nini, inategemea.
Purchase your tracks today.
Mimi natumia kutumia huu mtandao unaitwa Mediafire, ndiko ninako hifadhi stem, beat stem zangu.
Purchase your tracks today.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nikisema nizi upload huku kwenye BeatStar, lolote linaweza likatokea. Siku ninaweza nikaa nimefulia, wakifunga hii account, manake nakuwa sina uwezo au sina access ya hizo beat zangu. Kwa hiyo hakikisha una upload kwenye hizi website, lakini pia una upload kwenye sehemu nyingine ambako unaiamini zaidi katika kuhifadhi.
Purchase your tracks today.
Usiweke vitu vyote huko. Yaani ni kama bank unavyohifadhi pesa, unavyohifadhi pesa benki, na nyingine unabidi huwa unahifadhi nyumbani, ili hata ikitokea benki kuna matatizo afu umeishiwa cash, haina haja kuumiza kichwa.
Purchase your tracks today.
Ndio maana yake ninachomaanisha. Kwa hiyo nitaenda unforgettable Stem, nitaenda begin upload. Hii kidogo itachukua muda kwa sababu faili ni kubwa, lina MB 424.6.
Purchase your tracks today.
Kwa nitabidi. Baada ya hapo, unachokifanya baada ya kumaliza kuupload beat, artwork, track outs na vitu vingine vinavyohusiana na beat, unatakiwa kufanya ni kwenda kwenye my media, afu unaenda kwenye track.
Purchase your tracks today.
Ukienda kwenye track unabonyeza kwenye button hii ya create new track. Kwa sehemu ya kwanza nitaandika unforgettable.
Purchase your tracks today.
Umeona? Kwenye tags maana yake naandika ile misamiati au maneno ambayo yanaendana na beats. Kwa hiyo naweza nikaandika labda kompa zouk, umeona, labda zouk love, umeona, alafu nitaandika labda, umeona, vitu kama hivyo. Baada ya hapo, kingine cha muhimu cha kufanya nitaenda kwenye track stem.
Purchase your tracks today.
Hapa nitapaste link ya hii unforgettable. Kwa nitaenda nita click hapa, nita copy, nitaenda kwenye hii, nita paste, nitaweka save,
Purchase your tracks today.
nitaenda untagged wave. Hapa maana yake una select wave file, kwa nitatafuta unforgettable wave, nita select.
Purchase your tracks today.
Baada
Purchase your tracks today.
hapo nita select kwenye sehemu imeandikwa custom, ambapo nita upload, nita select ile beat ambayo nisha upload ambayo ni MP3, nita select hapa. Kwa maana yake
Purchase your tracks today.
nimeweka untagged, yani beat ambayo kwa ajili ya kudownload, stem, umeona, na custom tagged audio ambayo hapa hii beat inakuwa ina logo kwa ajili ya kustream. Baada hapo nita select kwenye picha, alafu nitatafuta ile picha yangu ambayo nimeiupload ambayo ni unforgettable, ambayo ni hii hapa.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Baada ya kuselect nitaweka save, itaload. Baada ya kumaliza kuload, option nyingine ambayo muhimu kuselect
Purchase your tracks today.
ni kwenda kwenye sehemu ya beat ya tempo. Tempo nakumbuka ni 90. Genre maana yake ni
Purchase your tracks today.
reggae, alafu unaenda utaweka afrobeats. Kwenye mood, primary mood unaweza tukaweka labda intense, umeona, alafu labda relaxed kama hivyo.
Purchase your tracks today.
Baada hapo unakuwa ushamaliza, kila kitu kipo sawa, kwa maana bei yake nishaandika hapa kutokana na contract ambayo nilikwisha zitengeneza. Kama unataka pia iwe na free download unaweza ukaweka, kama hutaki unaacha hivyo hivyo. Baada hapo unasema publish.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo itaload hapa dakika kadhaa, ishamaliza. Kwa hiyo ukienda kwenye profile register, ukienda kwenye tracks
Purchase your tracks today.
utaiona hii unforgettable isha upload. Kwa mtu akitaka kununua ataona hapa bei zote, kila kitu, kwa anaweza akaisikiliza pia.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Asante sana kwa kuangalia video hii.
Purchase your tracks today.
Kumbuka kusubscribe uweze kupata mafunzo mengi zaidi kuhusiana na masuala ya studio, beat making na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na soft skills ambazo zimekuwa nikizielekeza katika channel ya Richstar.